Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Na kwa kweli tumefanya vikao vingi sana juu ya jambo hili, na ni jambo ambalo limekuwa limegeuka kuwa doa kwenye halmashauri. Fedha hizi zimekaa muda mrefu. Kwa kumbukumbu zangu, mara ya mwisho tulipata fedha shilingi bilioni 5.7 ndio halmashauri ilipata, ambazo hazikuwa kwenye awamu yetu ya uongozi uliopita. Lakini mwenyekiti, kumbuka, pamoja na kwamba tulipata fedha shilingi bilioni 5.7, kwa kweli ukitafuta hizo fedha kwenye halmashauri hii ziko wapi, zimefanya nini, yani zilete reflection yake katika maisha ya watu wetu ni ngumu. Matokeo yake kunakuwa pia na malalamiko maeneo mbalimbali, na kuna miradi mingi viporo ambavyo haikukamilika. Ndio tulipata hiyo mifuko ya simenti ambayo iliharibika, manondo, lakini pia kuna majengo ambayo yalitumia gharama kubwa sana na hayajaisha. Hata kule Nyamongo nadhani kuna kama wodi, kama kuna wodi mbili hivi au mabweni mawili, fedha iliyotumika pale ilikiuka kabisa hata mwongozo ambao ulitolewa pale TAMISEMI. Lakini achilia mbali maeneo kama Genkuru kule, maeneo kama hospitali hapa halmashauri ya Nyamwaga na maeneo mengine. Kwa kweli jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimesema nije niwepo kwenye kikao hiki kushuhudia kwamba kibali kimetoka na fedha hizi ziweze kuenda kwa wananchi zikafanya kazi. Lakini jambo la pili, halmashauri hii itakumbukwa kwa sababu kwenye awamu hii Mheshimiwa Mwenyekiti ndio tumekubaliana kwamba hii mgodi upo katika halmashauri ya Tarime vijijini, na fedha hii ilikuwa inatumika katika kata zile 5 na vijiji 11. Lakini halmashauri hii ina kata 26, ina vijiji 88. Kwa hiyo maamuzi ambayo tulifanya kwamba fedha angalau iende kwenye kata ili wananchi wote wa halmashauri hii waweze kupata ile feeling, ile hisia ya fedha ya mgodi, ni jambo kubwa sana. Lakini jambo la tatu, mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais, jambo hili lilifika mahali hata kwenye bunge, iwe kwenye vikao mbalimbali, ikawa ni sehemu ya mjadala. Maana yake fedha ya CSR ya Nyamongo kuja kutumika kwa wananchi, Mheshimiwa Rais alifahamu na alitoa mwongozo. Lakini jambo hili pia katika korido za TAMISEMI limezungumzwa sana. Tulilazimika kwenda mpaka waziri wa fedha, tulifanya mkutano sasa, tukamwambia jambo hili limetukwaza, lakini pia na katibu mkuu, hata barua ambayo imepata hapa Kibaha, katibu mkuu alionyesha pia kusikitika, katibu mkuu wizara ya fedha, kwamba tunazo fedha katika halmashauri na zinachukua muda mwingi. Lakini mimi nililazimika kulipeleka kwenye kamati ya bunge nishati na madini. Bahati nzuri mimi ni mjumbe. Siku tukiwa hapa Tarime nilimuomba mwenyekiti wa kamati ile ya kudumu ndugu Nasri Kitandura na wabunge wenzangu walijadili. Kwa walimuita waziri wa madini, wakamuita waziri wa TAMISEMI, wakaita kamishna wa madini, wajadili ni kwa nini mbali na kupata kibali hiki sisi tungetamani utaratibu ambao unatumika kule Msalala, Geita na Kahama utumike. Pinto halmashauri imekuwa imeshapitisha miradi mgodi, tumeshakubaliana fedha iende kwenye utekelezaji. Halmashauri na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa kwa maana ya ofisi ya rais anaweza akathibitisha kwa niaba ya katibu mkuu TAMISEMI. Lakini pia kama kuna jambo ambalo kuna kukwazana au kukwama, anaweza akatuma wataalamu wakaja hapa. Lakini hii ya kuchukua muda mwingi ya kufanya vikao, watu wanagombana, watu wanagombana, na wakati ukiwaambia kile diwani asimame hapa, atakueleza namna ambavyo kuna changamoto katika kata zake. Unakuta mtu mwingine anagoma zaidi ya miaka 20 la nyumba tu ya mwalimu, hatuna matundu ya vyoo. Kuna baadhi ya shule watu wanakaa chini kwenye vumbi, changamoto nyingi sana. Kwa mwenyekiti, mimi niseme kwamba kwa hatua hiyo tunashukuru serikali kwamba imechukua hatua kutoa kibali cha fedha ianze kutumika. Kilichobaki sasa, mheshimiwa mwenyekiti, ni wewe na sisi madiwani Viongozi wenzangu kuona kwamba fedha hii inatoka mara moja na inaenda kufanya kazi. Tunao uzoefu kwenye miradi hii. Tunaweza kulinganisha kwa mifano ya hivi karibuni. Ile fedha shilingi bilioni 5.7 ilipotoka ikaenda kufanya kazi, utaratibu uliotumika, walinunua vifaa, wakanunua manondo yaliyozidi na mifuko ya simenti ikaganda, na miradi mingi haikukamilika. Lakini tuangalie mifano ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia alitoa fedha za Uviko hapa, watu wakapewa kandarasi, na hapa hatuna magari ya kutosha, hatuna watumishi wa kutosha. Sasa halmashauri haiwezi kuwa na taski ya kwenda kununua simenti, kununua manondo, alafu ije isimamie miradi inakuwa inachukua muda, inachelewa. Mimi maoni yangu nilikuwa nashauri baraza lako ili tufuku, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ikiwapendeza wataalamu waende kukagua miradi. Tulipendekeza fedha hapa kwamba sisi darasa moja ni kama milioni 25 baada ya kupata malalamiko mengi ili aweze kukamilika. Tukimpa mtu kandarasi ya madarasa au karavati au whatever ambapo tumekubaliana hapa, akapewa fedha, maana yake wataalamu wetu wa halmashauri sema diwani, kazi yetu ni kwenda kukagua mradi, sio kwenda kununua vifaa. Kama hakuna kizuizi, nafikiri mkurugenzi atuongoza, lakini ile miradi ya Uviko imekuja hapa ndani ya miezi mitatu tu. Mbali changamoto, lakini miradi ilikuja, watu wakapewa kazi, watu wakachapa kazi, na wanajua kwamba ukipewa kazi usipokamilisha kazi hautalipwa fedha. Kwa walifanya kazi ikakamilika. Hii mwenyekiti ni operation. Tunapozungumza hapa kibali kimetoka, kuna fedha zingine kwenye mgodi wanazo zaidi ya fedha karibu bilioni 5.8 ambayo wamesema, lakini mwezi wa kwanza tunataka tuende kwa ratiba ya mgodi kwamba kile ikifika muda mwafaka fedha itoke iweze kufanya kazi. Kuliko kama hakuna kizuizi cha kisheria na kikanuni, ningetamani kwamba miradi hii kwa fedha zote imeshapangwa, imeshapendekezwa, watu watangaziwe tenda, wapate kandarasi, sisi madiwani wakakague kuliko kwenda kununua vifaa madukani ambavyo pia historia yake huko nyuma sio mbaya. Vinginevyo labda wataalamu watuambie kwa nini, kwa sababu wengi kiacha mkurugenzi ndio mgeni na baadhi ya wataalamu walikuwepo, watuambie kwa nini miradi ile ya 5.7 bilioni walienda wakanunua vifaa wao wenyewe na kuwa na malalamiko pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kumbuka kwamba kupata fedha bilioni 5.6 kwenye halmashauri hii ni fursa kwa watu wetu pia, kwa wajenzi wadogo wadogo na vijana kupata kibarua. Wakati ule hapa Nyamwanga mawe yapo wanasaga, lakini mawe kwenda kutoka sehemu nyingine wakawa wanagombana. Trip moja unaambiwa 200,000 na kitu, trip moja, lakini ukienda huko ni bei ya chini sana. Kwa makando kando yote yale mwenyekiti ambayo ilitokea huko nyuma, tungependa isijirudie tena. Kama ni mbao zinapatikana kwenye kata husika, ni kuwapa standards. Nataka mbao kiasi fulani. Kama ni mawe, vijana wapasue mawe alafu wauze. Kama ni vibarua wapate hii fedha pia, pamoja na kuleta miradi ya maendeleo izunguke kwenye kata zetu na vijana wetu wapate kazi na vibarua, ili kupunguza malalamiko. Hata juzi imetokea tu fursa hapa za kuajiri kwenye sensa, kulikuwa na malalamiko kwamba watu wametoka, lakini mheshimiwa Rais amesema ni utaratibu kwamba kama kuna kazi inafanyika wale local people wapate hiyo fursa kwanza. Kama kuna kazi ya kitaalamu basi tutakuja watu wengine ambao kwa kweli tukiuliza kunakuwa na sifa. Diwani anakosa nguvu kwa watu wake ambao wanaongoza, wanakuambia miradi imekuja hapa, nani umempa kazi hapa? Kile akipata fursa pale hapa ndio kuna wetu atapata 200 200, itawasaidia pia kupunguza ukali wa maisha katika maeneo yao. Kwa hiyo mwenyekiti, sasa mimi nimefurahi kupata fursa, lakini nataka nishauri kwamba miradi hii kwa kuwa imekaa muda mrefu, tukisema watu wakanunue vifaa madukani wakusanye, tutachelewa sana. Tufanye kama Uviko, kwa sababu tuna sample hapa tunacompare. Tufanye kama Uviko, watu wapewe tenda madarasa haya tunataka ndani ya muda mfupi wakamilishe. Wakati wanakamilisha ile fedha nyingine tuwaambie shilingi ngapi, tuipangie mipango ili tukimbizane na maendeleo. Pale ambapo tumechelewa tuweze kuziba gap mwenyekiti. Tunataka sisi wale wataalamu wetu unaona juzi hapa kwenye kuzima mwenge, yule kiongozi wa mwenge wa mwaka huu alisema, na mimi nimeona mahali kwenye siku moja nilisema hapa kwamba kuna sehemu kuna zahanati ambayo nesi ni mmoja, alafu nesi ametoka ameenda kukaimu mambo ya serikali. Wananchi wakienda pale kufuata huduma, zahanati imefungwa, mhudumu hayupo, anafanya kazi ya serikali. Kusema sio sawa. Kwa lengo ni kupunguza pia mzigo, lakini na wewe kama mtaalamu na watu wako tufanye kazi haraka na makando kando mengine yote yale. Kwa kweli nasema mwenyekiti, kipindi hiki pamoja na kamati ya fedha na madiwani, umesema tukupe message, tunataka miradi ikamilike vizuri kwenye kata zetu, kwa sababu kimsingi kuna matumizi mengi sana, yaani fedha imeenda kwenye kata na mradi hujakamilika mpaka leo.
Na hata namna ya kutoa fedha hiyo pia kwenye akaunti, hizi fedha hazipo halmashauri. Ndio uzuri wake. Kwamba fedha zipo kwenye mgodi, hatuna sisi. Kwa hiyo mtu akishafanya kazi yake, mtaalamu akajiridhisha hatua iliyofikia, anaandika, anaenda kulipa fedha, tunasonga hatua ya pili. Ndio mpango uliopo mkurugenzi sisi. Sisi hatutegemei kwenye inquiry ya kisheria, hapana. Takao sisi kwa kuwa tumesha watu ndio kuna au kule walikuwa na bageni. Walikuwa na bageni kwamba mtu anaenda kukadiria material kwanza na material kwa bei ya juu mpaka watu wa mtaani wanashangaa. Lakini la pili ananuna anazidisha, la tatu na baya zaidi miradi haijakamilika na fedha imeisha. Na tunataka hii fedha zilipotajwa, kila diwani akija hapa atuambie nilipangiwa milioni 50 imefanya kazi hii na hiyo kazi ionekane. Na this time mwenyekiti, hata kama ni ukodi Fuso au Costa, tukague miradi hii vizuri sana kwa sababu imeleta kashfa kubwa halmashauri hii. Lazima tupeleke message kwamba miradi ya CSR inafanyika kwenye kata hizo na miradi hiyo haikuwepo. Sisi viongozi wao tumeamua fedha waione na ufurahie mgodi kwa katika eneo hilo. Kwa mkurugenzi kama mtaalamu mzuri ni kutusaidia, fedha ipo. Hata kama ni kuanza kutoka kesho. Namna gani miradi inafanyika haraka? Hatutaki wataalamu wako kwenda kununua vifaa dukani. Huyu yuko fundi apewe kazi, apewe masharti. Na atakaguliwa. Kama tumekuambia ujenge utumie material hii, haujafanya kazi yako, fedha yako ulipwi, na ukishawapa kazi kabla ya kuanza hapo. Mwenyekiti awepo, kamati ya fedha iwepo, tuwape masharti.